Msafara kuelekea Coco Beach tukikatiza mitaa mbalimbali na vibali vyote tunavyo. Yaani tuna haki ya kufanya chochote katika nchi hii sababu tumefuata misingi ya sheria yote. Kwa tutaanza msafara wetu katika makao makuu ya klabu mdogo mdogo, tunapiga mziki, tunacheza ngoma mpaka Coco Beach. Tunakusudia kufika Coco Beach majira ya saa 4 asubuhi. Baada pale tunaanza burudani zetu pale na michezo mbalimbali na hotuba mbalimbali kuambia watu kuhusiana na tukio hili la African Football League. Wauza tiketi kama wote watakuwepo. Kwa hiyo wale matawi ambao wanahitaji kununua tiketi, njoo nunue Coco Beach tarehe 14. Wale makundi ambao wanahitaji kununua tiketi, njoo nunue Coco Beach tarehe 14. Yule mtu mmoja mmoja ambaye anahitaji kwenda kununua tiketi aje Coco Beach tarehe 14 ya mwezi wa 10. Itakuwa ni siku ya Jumamosi. Njoo na hela yako. Jumapili itakuwa na mapumziko kidogo ya kurelax na kukusanya nguvu. Jumatatu tutakuwa na shughuli maalum inaitwa Paint the City, yaani paka rangi jiji la Dar es Salaam. Tutakuwa na shughuli maalum ya kusambaza bendera na kubandika mastika katika maeneo mbalimbali. Mshaonaga mikutano ya hadhara ile ya Injili, watu wanabandika kila mahala. Sasa ndio Simba Sports Club inakwenda kufanya namna hiyo, kwenye mstimu, kwenye gari, kwenye geti. Hatujui hilo geti la nani, sisi tutabandika. Wewe kama utamaindi utabandua kwa muda wako, lakini sisi tutakuwa tushabandika muda huo na ujumbe umekufikia. Itakuwa ni Paint the City, na tutatembea katika vituo mbalimbali vya madaladala vile vikubwa, ikiwemo Mbezi, Makumbusho, Mbagala pamoja na maeneo mengine ambayo yana mkusanyiko wa watu. Tunakwenda kubandika stika hizo. Yaani tunataka kila mtu ajue kwamba Simba ana jambo lake tarehe 20 ya mwezi huu wa 10. Yaani usiposikiliza redio ukasema bana, mimi sisikilizi redio wiki hii, siangalii sijui YouTube, lakini utaona gari inakatiza ibandikwa pale Simba na Al Ahly. Ukiamua utembee umefumba macho, shauri yako kigongwa, lakini ujumbe umekufikia. Yaani hakuna mtu ataacha kujua kwamba Simba anacheza tarehe 20. Tarehe 17 Jumanne hiyo tutakuwa na kispika katika maeneo mbalimbali. Tutaanzia Mbagala rangi tatu, tutawasha moto mkubwa. Tukitoka Mbagala tunakwenda Tabata, tunakatiza Tabata yote ile kuanzia Makumbi mpaka Kinyerezi mpaka Malamba Mawili, alafu tunageuza tunarudi namna hii, tunakuja kumalizia Manzese uwanja wa Fisi. Hiyo ni balaa kubwa siku ya tarehe 17. Siku ya tarehe 18 tutakuwa na mkutano maalum na jeshi la polisi kuelezea mipango ya ulinzi na usalama. Na hapa ni very sensitive, watu tukaelewana. Ni tukio ambalo linabeba taswira ya nchi, ni tukio ambalo Afrika nzima linaangalia hapo. Ni lazima tujiimarishe vilivyo kwenye eneo la ulinzi na usalama. Ndio maana tarehe 18 tutakuwa na jeshi la polisi wakielezea utaratibu maalum wa kiusalama na kiulinzi ambao wataufanya, watauchukua na watahitaji watu waufuate. Na tuwaombe mashabiki wa Simba tuwe very flexible, sababu hii sio mechi ya kawaida, ni mechi ambayo imebeba vitu vingi. Kwa lazima taratibu nyingi za kimsingi zibadilike na zifuate. Kwa hiyo tuwe standby. Tukiambiwa hapa usipite, usio kusema mbona mimi napitaga siku zote. Kuna mabadiliko. Ukiambiwa geti hili usitumie, usilazimishe, mimi tiketi yangu napitaga hapa. Kuna mabadiliko. Hii ni African Football League. Hii mechi haijawahi kuchezwa popote duniani, inachezwa kwa mara ya kwanza Simba Sports Club. Viko vitu vingi vitabadilika, tuwe flexible kufuata maelekezo ya wale ambao watakuwa wanatuelekeza. Hiyo itakuwa ni tarehe 18. Tarehe 19 itakuwa ni mkutano wa Simba Sports Club pamoja na Al Ahly, makocha kuelezea mipango yao ya kiufundi. Sasa mwalimu Objective naye atasema amejipangaje kuelekea katika mechi hii.
Na tarehe 10 na 20 yenyewe ndio itakuwa siku ya mchezo. Mechi yetu dhidi ya Al Ahly itakuwa ni saa 12 jioni. Mechi itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja mpya ambao Simba Sports Club tumechangia ukarabati wake tukishirikiana na African Football League pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni muhimu watu wakafahamu kwamba tumechangia. Mwenyezi Mungu anasema nikikupa neema unatakiwa uitangaze, na sisi tunatangaza neema yetu ya kwamba tumechangia ukarabati wa uwanja Benjamin Mkapa. Wataki wasitaki, tumekarabati. Wakienda kucheza pale wajue kabisa wanacheza juu ya hela za Simba Sports Club. Wakikaa kwenye viti wanajua hii viti amenunua Simba Sports Club. Hii haiwahusu mpaka waseme. Kwa hiyo mechi yetu itakuwa ni saa 12 jioni, lakini milango itakuwa wazi, tutawaeleza itakuwa wazi kuanzia muda gani, na burudani zitakuwepo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Muda si mrefu tutawaambia kutakuwa na burudani za aina gani na gani, lakini itakuwa ni some sort of Simba Day. Na labda niwaambie kitu kimoja, maandalizi yote ya siku hii ya tarehe 20, ndugu zetu African Football League wamekopi asilimia kubwa kutoka Simba Day. Wanasema Simba Day huwa inafana, kwa hiyo huwa mnafanyaje? Mnamtumiaga nani? Mnafanyagaje? Kwa hiyo wanachokwenda kukifanya kwenye maandalizi yao siku ile ya mchezo ni copy and paste iliyoboreshwa kutoka kwenye Simba Day. Kwa hiyo atakayeingia uwanjani saa 4 atakula maisha kiburudani safi. Atakayeingia uwanjani saa 10 atakutana na burudani, ataenjoy. Atakayeingia uwanjani saa 12 atakutana na mechi moja kwa moja. Lakini kwa nini uchelewe kuingia uwanjani? Fika uwanjani mapema tuje tuenjoy kwa pamoja. Timu yetu inataraji kuingia uwanjani timu yetu inataraji kuingia kambini rasmi kuanzia kesho siku ya Alhamis baada ya kutoka kumnyoa Singida Fountain Gate Combine. Vijana wakapumzika kidogo kwa ajili ya kurelax, na kesho Alhamis rasmi kikosi kinaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea kwenye mechi yetu dhidi ya Al Ahly. Moja kati ya swali ambalo wengi mnasubiri nimalize mzungumze ni kuhusiana na wachezaji ambao wameitwa timu za taifa ama timu ya taifa. Lakini niwaambie tu kwamba yapo mazungumzo ambayo yanaendelea baina yetu na shirikisho la soka Tanzania na mashirikisho wachezaji wetu ambayo wameitwa, ili tuweze kwa namna gani wachezaji wetu waweze kurejea mapema ama vyovyote ambavyo vitaamriwa, ili Simba Sports Club tupate nafasi ya kujiandaa kwa ubora zaidi. Kwenye kumalizia, ndugu zangu waandishi wa habari, biriani lini hiyo? Ijumaa, siku ya mechi uwanjani Njoo na njaa yako siku ya tarehe 20 utashiba Benjamin Mkapa. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwenye kumalizia tuseme tu ya kwamba mechi hii dhidi ya Al Ahly ni ngumu kweli kweli, na ni vema mashabiki wetu tukaambiana ukweli. Tunacheza na timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, Al Ahly. Tunacheza na timu ngumu kweli kweli, Al Ahly. Tunacheza na timu zoefu kweli kweli, Al Ahly. Tunacheza na timu ambayo imetuzidi kila kitu sisi Simba Sports Club. Simba Sports Club tunatamani kuwa kama Al Ahly. Ile namba 1 ambayo Al Ahly anaishikilia, Simba Sports Club tunaitaka na tunaitamani. Na ili tuifikie hiyo nafasi lazima tuweze kumfunga Al Ahly. Kumfunga Al Ahly inahitaji nguvu ya pamoja ya mashabiki, tukashikamana, tukaungana, twende tukampelekee moto Al Ahly. Sio mechi ya kawaida, ni mechi ngumu kweli kweli ambayo hata wao Al Ahly hawakai kwenye viti wakatulia. Yaani kiti kama kina moto tangu wasikie wanacheza na Simba Sports Club. Baada ya kusikia tu wanacheza na Simba Sports Club, wakasajili mshambuliaji kutoka Uturuki.
Wanafahamu ya kwamba kuna Che Malone Fondoh. Kwa hiyo wale waliokuwa nao mwanzoni walifahamu kabisa hawatowavusha, wakaenda kuongeza nguvu. Kwa kufahamu ya kwamba wana kazi ngumu tarehe 20, wakazuia wachezaji wao wasiende kwenye timu za taifa. Uone ni kwa namna gani hata wao wanaishi kwa wasiwasi kwenda kucheza na Simba Sports Club. Simba Sports Club kuwafunga Al Ahly wala sio jambo la kushtua, wala dunia haitoshtuka Simba tukimfunga Al Ahly. Tumeshamfunga mara mbili hapa Dar es Salaam. Tunachokwenda kukifanya safari hii insha Allah ni kumng'oa Al Ahly mashindanoni, ni kumtoa Al Ahly kwenye African Football League. Tunafahamu ugumu wake, lakini kwa dhamira tuliyokuwa nayo na kwa maandalizi tuliyokuwa nayo tunakwenda kufa na Al Ahly tarehe 20. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kwenye Super Cup amefungwa na timu ndogo tu USM Alger. Hata sisi tukiweza kung'ang'ania vizuri tunamtoa mashindanoni kiurahisi tu, lakini lazima wanasimba tushikamane katika mechi zetu zote mbili, ya tarehe 20 na mechi ya marudiano. Twende tukafanye kazi yetu ipasavyo. Al Ahly anang'oka. La mwisho kabisa ndugu yangu, japo sio kwa umuhimu, leo ni birthday yangu, siku yangu ya kuzaliwa, lakini sitofanya sherehe ya birthday mpaka tutakapomtoa Al Ahly.
Kuna birthday ya Afrika 9. Ndio maana nakwambia ni birthday yake ya kuzaliwa.
Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, sasa nimkaribishe dada Nasra kutoka Ncard na yeye aje atie maneno kidogo kwenye upande huo. Lakini kabla ya kumkaribisha Nasra, niseme tu ya kwamba iko tabia ya mtu anakaa na relaxi, alafu siku ya mchezo anakuja uwanjani kuhaha kutafuta tiketi, ama siku moja kabla mchezo, ama akishaona sold out ndo anaanza kuhaha kutafuta tiketi. Matokeo yake anaangukia mikononi mwa matapeli, ananunua tiketi feki. Pengine huyo mtu ana kadi tu lakini hajaikatia tiketi. Mtu anakwenda kwa kuwa tayari demand ni kubwa, anakwenda ananunua tiketi hiyo, akienda uwanjani anaambiwa tiketi yako invalid, anaanza kuleta zogo. Tuwaambie tu wana Simba, tununue tiketi aidha kwenye mtandao wa simu zinapatikana kwa urahisi tu, ama nenda kwenye vituo vyote ambavyo klabu imeviainisha, tiketi zinapatikana.
Shikamoo baba. Naam. Naendelea vizuri tu. Shikamoo.
Jihadhari, jiepushe na tiketi za mkononi za mtu binafsi, usije ukapata tabu, usije ukaliwa hela yako alafu usimuone mnyama katika African Football League, usije ukaoga alafu ukashindwa kwenda mjini.
Eh, ndio. Nani?
Tafadhali nunua tiketi yako katika vituo stahiki.
Ah, baba.
Kama hauvifahamu, muda si mrefu kuanzia sasa tunakwenda kuvitangaza.
Eh, mdogo wako mimi baba yangu.
Nunua tiketi yako, tukutane Benjamin Mkapa tarehe 20.
Kila mtu anatamba.
Baada ya kusema hayo, dada Nasra, karibu na wewe utuambie sasa mmejipangaje kuhakikisha kwamba mashabiki wetu hawapati tabu kwenye ununuzi wa tiketi.
Lakini sasa mi natamba vizuri, mi natamba mara mbili.
Na sisi mashabiki wetu ni kama mayaya, tunawalealea, tunawatreat VIP, hawatakiwi kupata tabu ya aina yeyote ile.
Mi natamba baba baba mzazi na tamba baba mkubwa. Kwa hiyo natamba vitu viwili, alafu natamba profesa. Kwa hiyo hapa mimi natamba mara nyingi.
Tunaogopa wasije wakakasirika. Karibu.